Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa nasi na kutufuatilia katika stori kama zote. Leo bwana, tunaye mwanadada ambaye alivuma sana enzi hizo na anaendelea kuvuma baada ya kuwa ametoka gerezani China. Ni Jax, na mimi Jack wa Juma Jux, tunawaita Jax kwa sababu ya Jack na Jux, kipindi hicho tulikuwa tunawaita Jax. Ni mapenzi yale ya kweli kati ya Juma Jux na Jack yalivuma sana, na Jack alikuwa ni among those the boss ladies, na those days kipindi tunakumbuka kwa wale wapenzi wa umbea tangu zamani, kipindi Sinta anajaribu kumuintroduce Zari mjini, ndipo Zari alibadilisha jina na kuanza kujiita Zari the Boss Lady kwa sababu ya Jack alikuwa anajiita Jack the Boss Lady.
Mimi jina langu naitwa Jacqueline Clifford Fitzpatrick.
Ipi ni ipi?
Kwa hiyo like mimi mwenyewe baada ya kuona jina langu ni refu sana, kidogo linakuwa linawachanganya watu, nikaamua kuliweka kifupi Jackie Cliff.
Okay.
Yeah.
Au sawa, mtu akiita Jack Patrick, Jack Cliff yote fresh.
Yeah, it's all my name. Lakini Patrick wanakosea kwa sababu it's Jacqueline Clifford Fitzpatrick. Kwa hiyo Patrick is a Fitzpatrick. That's a full name, Fitzpatrick, not Patrick.
Okay.
Yeah.
Fitzpatrick ni majina mageni kidogo.
Yeah, my dad is British, my mom is from here.
Ah, okay.
Mm-hmm.
Sawa. Siku hizi hujiiti both the boss lady. Ulibadilisha ukaweka kabisa statements kwamba kwa nini umebadilisha, kwa sababu maboss lady wamekuwa wengi sana.
Yeah.
Kwa nini unajiita boss lady?
That was just a name, just like any other name. Sikuwa na sababu yoyote ya kujiita hivyo. Just niliamua tu, nilijisikia, and later on nikaona like yani nikifungua Insta watu wengi, kila mtu boss lady, sijui nani boss lady nani. I was like, oi. I was then people was putting me into the competition na watu wengine ambao mimi wakati when I find that name sikuwa nimefind the name kwa sababu I wanted to compete with anybody on anything. But then I realized like, oh, kumbe I'm on the competition with some of the people which I didn't like. Nikaona sihitaji kuwa in a competition with anybody. I live my life my way. Nikaona let me get back to my name. Yeah. Kwa Jackie Cliff, that's my name.
Okay.
And I didn't find anybody ambaye ameiga jina langu na kujiita Jackie Cliff. Yeah.
Jackie wa Jux bwana, kabla ya kuwekwa ndani, ni wale warembo wa kitambo sana ambao ndo wali introduce human hair, Peruvian hair na mambo mengine mengi, lakini kwa bahati mbaya yeye aliwekwa ndani na cousin sister wake ambaye alikuwa ni binti kiziwi naye aliwekwa ndani. Tuliumia wengi kwa sababu tulikuwa tunampenda sana Jackie. Alikuwa ni mzungu fulani hivi, afu alikuwa anapenda sana kuvaa, alijua kwenda na fashion, alikuwa yani ana class, yani ni wale kwa ni modo wa enzi hizo, alikuwa pia na modo na kina Hamisa Mobetto, lakini ni modo wa enzi hizo ambaye alikuwa na class yake. Sasa bahati mbaya bwana Jackie akawa amekamatwa na unga pale China na akawa amesevu muda wake na ametoka. Lakini kitu kizuri kilichotufurahisha ni kwamba baada ya Jackie kutoka ameendelea kuwa na mahusiano mazuri na Juma Jux. Ikumbuke kwamba baada ya Jackie kukamatwa, Juma Jux alihamia China ili awe karibu na mpenzi wake. Yani Juma Jux ilikuwa kila weekend anaenda gerezani kumuona Jackie, na asipoenda basi wanaandikiana barua za kutosha, na ilikuwa ikiwezekana pia alikuwa anaweza kuonga wa Chinese ili wampe chakula kizuri Jackie mle ndani. Ni kitendo ambacho kwa kinamuumiza sana Vanessa Mdee kwa sababu Vanessa Mdee na Juma Jux wamedate 6 years but Jux alishindwa kumsahau kabisa Jackie. Lakini kitu kilichotushangaza kabisa ni kwamba baada ya Jackie kutoka ndani, kwa sababu kipindi Jux anadate na Vanessa alipunguza kidogo mawasiliano na Jackie. Alimwambia ukweli kwamba niko na date sasa hivi, niko na Vanessa Mdee, lakini akawa amepunguza mawasiliano kwa sababu Vanessa alikuwa na feel kidogo ule, unajua wivu kwamba mtu ameshindwa kumove from his ex. Kwamba Jux kama Jux ametuambia jana kwamba sasa hivi anayemvalisha ni Jackie kwa sababu Jackie ni designer na tunajua kwamba kama kuna mtu ambaye ni mtaalamu wa fashion kwa Bongo ni Jackie. Swali ambalo inakuja kujiuliza ni kwa nini Jackie hajaamua kurudi public kwa spidi. Yaani anafanya mambo yote haya on the ground. We miss Jackie. Tumemiss sana. Tunatamani kumuona tena public. Ni lini atarudi Instagram freely? Ni lini atarudi public freely? Kwa sababu kuwa ndani ni chanzo tu cha mitihani. Tunahitaji kumuona back. Na mpaka sasa hivi imagine miaka zaidi ya 8 amekaa ndani, lakini mpaka tunavyoongea hivi fashion yake bado ina trend. Mpaka tunavyoongea hivi uzuri wake bado una trend. Tunataka tuone interview yake. Pia kuhusu swala zima la mavazi, sisi kama Originaleast Media tuko tayari kumtangazia biashara yake bure kabisa mpaka arudi. Lakini kitu kikubwa tunachojua kabla Jackie hajaenda Kwa ndani alinunua bonge la mjengo, alikuwa amenunua bonge la mjengo Mikocheni. So na nyumba hakuiuza kipindi chote yuko ndani, ilikuwa tu imekaa. Kwa maana hiyo sasa hivi yuko anaenjoy pesa zake. Kwa hiyo ni the real boss lady. Amepata matatizo, misukosuko, amekaa ndani, lakini bado amerudi kwenye mjengo wake. Hiki pia ni kitu kingine kinachotaka tunataka kujifunza kutoka kwa Maslay Queen. Usisafiri tu bila kuinvesti. Unaona kama huyu aliinvesti, pamoja na kwamba alikamatwa, bado amerudi kuishi Mikocheni kwenye bonge la mansion ambayo kama hicho kipindi alinunua milioni 700, sasa hivi itakuwa limefika bilioni 1. Kwa hiyo ni the real boss lady in town na amerudi sasa hivi. Tumeona anavaisha Jux na anavaisha wasanii wengine na mafi zake Jux. Tunataka tuje tumuone public pia, tunataka exclusive interview na yeye. Mpaka wakati mwingine mdau, please comment down below, what do you think? Do you want to see Jack in public? Comment down below na usubscribe kwenye notification na uset notification yako kwenye channel yetu pendwa ya Original East Media. Bye bye.